SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Baraza la Vijana wilaya Mjini latoa tahadhari juu ya mlipuko wa maradhi ya COVID-19 yanayojulikana kama corona. Akizungumza na SNTV Online, makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya Mjini Bi Francisco Samelon amesema kila kijana anatakiwa ajue ni namna gani anaweza kujikinga na maradhi hayo ya corona.
Tukiwa ni baraza la vijana, ni vijana ambao tumekutana. Kwa hiyo kwa namna yote lazima tuhamasishane kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya taifa, lakini lazima tuambizane namna gani tunakwenda kujikinga, lakini mbali na kujikinga, unamkinga vipi na mwingine? Lakini wale wengine ambao ni wadogo kwetu au wengine ni wakubwa kwetu, wenye uelewa mdogo, tunawaelewesha nini? Wajue kwamba huu ugonjwa una athari zipi endapo utakupata. Lakini tujue ni namna gani ugonjwa unasambaa kwa haraka. Kwa hiyo tujue namna ya kujikinga. Lakini mbali na hilo, kuhakikisha kwamba kila kijana amejua njia gani za kwenda kujikinga katika jamii yake au katika sheria yake anayoishi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo baraza la vijana tunafanya kuambizana kwa vijana wetu. Lakini katika kipindi hichi ambacho kimekatazwa mikusanyiko, hakuruhusiwi watu kukutana kwa pamoja, tunatumia sana mitandao ya kijamii katika kuambizana. Maanake tunatumia sana kuzungumza katika mitandao. Tunatumiana taarifa mbalimbali kwenye WhatsApp ambazo zinaonyesha hali ya ugonjwa unavyoendelea nchini, lakini wangapi wameonekana, wangapi wapo kwenye uangalizi, namna gani tunatakiwa kujilinda. Tunazidi kuhamasisha kuambizana pia tupangie. Kwa hiyo tunaendelea kuambizana, lakini niwaombe vijana wenzangu tuendelee kuwa watulivu, tuepuke kuchukua taarifa ambazo si za kweli, tusikilize taarifa zote ambazo zinatolewa na wizara yenyewe ya afya, lakini tusikubali kupokea taarifa na kuzisambaza. Kuna taarifa zinakuja za uongo, kama vijana tunabeba na kuanza kusambaza kwa wengine. Tusifanye hilo jambo kwa sababu si jambo zuri, tunazidisha taharuki kwa wanajamii. Tubakie kusikiliza yale ambayo serikali yetu inazungumza kuhusiana na ugonjwa huu, lakini kwenda sambamba na wataalamu wa kiafya wanavyotushauri. Mara tu unapojiona una dalili au unamwona mtu ana zile dalili, basi haraka utoe taarifa ili awekwe kwenye uangalizi wa haraka kabla hajasambazia na wengine.
Aidha, makamu huyo wa mwenyekiti amesisitiza kwamba wazazi wanatakiwa jitahadhari na kuwachukulia hatua watoto wao kutokana na maradhi haya.
Sasa hivi skuli zimefungwa, madrasa yamefungwa, lakini wazazi tumewaachia watoto wetu huria sana, na hasa wazazi ambao wanafanya kazi. Akitoka asubuhi wanakimbilia makazini, wanaacha watoto bado wanaendelea kuzunguka mitaani. Kwa hiyo nikiwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Mjini, naomba wanajamii wote kuangalia ili gonjwa katika hali ya tahadhari mno. Huu ugonjwa ni mkali, huu ugonjwa upo na unaua. Lakini tuwakumbushe pia na watoto wetu njia ambazo zinatakiwa kujikinga. Tuwaeleze watoto wetu athari ya ugonjwa huu. Watoto wetu pia tuwaambie namna gani kujiepusha na hivyo vitu. Tunawaacha wanakusanyika mno, wanakusanyana tena mpaka tunajiuliza sasa kwa nini skuli zilifungwa? Mbona bado wanakusanyika? Kwa hiyo wazazi kwa pamoja tuungane. Tumewatoa watoto skuli, manake mzazi sasa leo ukawe mwalimu wa mtoto wako huko nyumbani.
Massoud Hassan Othman, SNTV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Hakika huu ni wakati wetu.